Imefunguliwa rasmi kwa ajili ya ujenzi. Hivi sasa Mheshimiwa Rais anaelekea sasa.
Mbalimbali, kuna viatu, kuna nguo, kuna vitu mbalimbali ambazo rais anakagua.
Mimi ndio fundi. Yes. Asante. Yes. Asante, asante. Gavana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Narok, nione kwa mikono, nione kwa mikono, nione kwa mikono. Hey! Walisema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo bana? Ni leo eh? Basi wewe soja, wachana na hawa wananchi bwana, wacha wakuje karibu, hawa wananchi hawana shida bwana. Wewe soja ni namna gani? Basi watu wangu wa Narok, leo mimi nimefika hii Narok kwa mambo ya maendeleo ya Narok County. Mimi nilikubaliana na nyinyi Enengetia kwenda Olokurto kwenda Olposimoru mpaka iungane na Nakuru. Leo tumeianzisha, tumeweka bilioni 3 pesa ya serikali kutengeneza hiyo barabara. Munasema tuendelee ama tuendelee? Nimefika hapa Ololunga, nyinyi mnajua nilisimama hapa nikawaeleza hii barabara ya kutoka Ololunga kwenda Sogo kwenda Sekemian, Saptet mpaka ifike Mulot. Niliwaambia hiyo barabara nitatengeneza. Leo nikisimama hapa, kilomita 35 tayari imewekwa lami. Ile sehemu imebaki kufikia Disemba mwaka huu, mimi nataka nimalize hiyo barabara ndio Narok County ikae chonjo kama kaunti zingine za Kenya bana. Tuendelee ama tuendelee? Lakini leo tena nimefika hapa kwa sababu wakati nilianzisha hii barabara mliniambia hii barabara pia ya kutoka Ololunga hapa kwenda Wasonyiro, alafu baadaye itaenda wapi? Alafu itaenda Naikara, iende Narosura, iende mpaka ishikane na ile Morijo, alafu tusukume mpaka ifike Loita. Sikizeni my friends, ndio leo mimi nimekuja hapa tayari nimepata 1.2 billion ya kuanzisha hiyo barabara kutoka hapa Ololunga mpaka Iwasonyiro. Ile ya kutoka Iwasonyiro tayari tumeanza kutengeneza ile furniture yake, ile maneno ya daraja na zile vitu zingine. Mimi nawahakikishia my friends ya kwamba vile barabara hii inaenda mpaka Mulot, ile barabara tumeanzisha hapa ya kwenda Wasonyiro tutaipeleka ifike Lesuta, tutaipeleka ifike Morijo, alafu baadaye tufikishe Loita. Munasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kesho pia mimi naenda kuanzisha barabara ya Magondo kwenda mpaka Soit, kwa sababu Narok County tumeweka pesa bilioni 6 ya kujenga kilomita 300 mpya Narok County. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu mimi nilisimama mbele yenu nikawaambia nitatengeneza housing fund, nikawaambia tutakuwa na housing levy na tutajenga housing na tutajenga markets na tutajenga hostels. Leo nikisimama hapa Narok tumewapatia bilioni 15 ya kujenga housing, ya kujenga hostels na ya kujenga masoko yenu. Narok hoye! Narok hoye! Hapa hii soko yenu, si niliwaambia tutawajengea masoko? Si tuliambia kina mama mboga wataishi mahali pazuri, watafanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna choo, mpaka ICT pamoja na storage, Pamoja na cold room. Soko ndio hii, my friends, tuko pamoja. Na sio hii soko moja, hii Narok County tunajenga soko kama hii 17 na inaendelea zote. Hapa Narok Town tunajenga soko kubwa ya milioni 360. Kule Kilgoris Town tunajenga strategic market ya shilingi milioni 270, na hizi zingine zote mimi nawahakikishia watu wa Narok, wakati Kenya inasonga mbele, Narok iko katikati ya kupeleka mambo yao mbele vile vile. Na mimi niliwaeleza watu wa Narok, ile siasa ya zamani, siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila, tutamalizana nayo. Kila sehemu ya Kenya itapata maendeleo kwa sababu hiyo ndio amri ya katiba ya taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Narok, mnasema tuendelee ama tuendelee? Niendelee na hii kazi? Nisukumane na hii kazi? Pia leo mimi nataka niwatangazie watu wa Narok. Mimi naelewa ya kwamba watu wa Narok wengi hawajapata stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo nimeketi chini na hawa wabunge wenu na gavana wetu pamoja na mama county na seneta, na tumekubaliana, tumetoa pesa ya serikali bilioni 2,800,000 ya kuunganisha stima kwa watu 15,000 wapya manyumba hapa Narok County. Narok hoye! Narok hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawaambia vile vile watu wa Narok, niliwaambia kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Niliwaeleza vile vile ya kwamba nitasimamia mambo ya kilimo sawa sawa. Ile bei ya mbolea ilikuwa inatusumbua 7,000, 6,000, tumeteremsha chini 2,500. Lakini leo nikisimama hapa Narok, sasa nimekubali pia, kwa sababu tulipata changamoto ya mambo ya mvua mwaka huu na wakulima wengi mapato yao imeenda chini. Nimesema kama serikali tutapunguza hiyo mbolea tena kutoka 2,500 mpaka 2,000 hapo chini. Munasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na kwa sababu mahindi ni ya muhimu, nimesema ile mbegu ya mahindi tupunguze by 50%. Ile mlikuwa mnanunua 3,000, sasa tutauza 1,500, ndio tupate nafasi ya kuzalisha chakula ya kutosha, tusipate aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba tunataka tutembee sambamba pamoja kama wananchi wa Kenya. Vile vile nikiwa hapa Narok, mimi niliwaeleza ya kwamba maneno ya matibabu, maneno ya watu kwenda hospitali, matibabu haitakuwa starehe ya matajiri na wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Kila Mkenya tutahakikisha ya kwamba ako na nafasi ya kutibiwa, na ndio sababu hiyo tumepanga mpango wa SHA. Mimi nawauliza watu wa Narok, tayari watu 465,000, 465,000 residents wa Narok County wamejisajili ndani ya SHA. Mimi nawauliza wale wengine ambao hamjajisajili, fanyeni halahala. Mkijisajili ndio mtatupatia uwezo wa kupanga madawa, wa kupanga madaktari na wa kupanga mavifaa ya kuwatibu, ndio kila mwananchi akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kulipwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa kupitia bima ya serikali ya SHA. Narok hoye! Narok hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Narok, lakini sasa mi nawauliza, si mimi nilikuwa nimekuja maendeleo, si nimekuja kuanzisha barabara, Si nimekuja kuwapatia soko. Lakini mi naona kama nyinyi mmeanzisha siasa. Ama hii ndio maendeleo? Bado tuko kwa maendeleo. Tuendelee kwa maendeleo. Nyinyi mtapanga siasa, mimi niendelee na maendeleo. Siasa niwaachie nyinyi, mtapanga siasa, mtapanga, niendelee na maendeleo. Mtapanga siasa, mtapangaje? Ati mtapangaje? Ati mmepangaje? Ati mmepangaje? Ati mmesemaje? Ati mmesemaje? Narok mmesemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term. Allah, Allah, kumbe mmepanga tayari, mmepanga siasa tayari. Mimi nilikuwa bado niko kwa maendeleo, lakini nyinyi mumeona, mmesoma rada, eh? Mumepanga hiyo. Kwa hivyo mimi niendelee na maendeleo, nyinyi mtapanga siasa. Hawa watu tutawaonyesha kivumbi, ama mnasemaje? Lakini wacha niwaulize watu wa Narok, kwa wale majamaa, mimi niko na maswali mawili kwa wale majamaa, wale wa fitina, wale hawana ajenda, wale hawana mpango, wale hawana sera. Mimi niko na swali mbili kwao. Wanatuambia ati tuwachane na SHA, ati turudi kwa NHIF. Mimi nataka niwaulize nyinyi, kwa sababu mnatubeba ufala. Yaani mnatuambia turudi kwa ile ya watu wachache milioni 8, tuwache hii ya wananchi milioni 32. Mnatuambia turudi kwa NHIF ambaye ukilipa unangojea miezi 3. Hii ya SHA ukilipa saa hiyo hiyo inakutibu saa hiyo hiyo. Hawa watu wanatubeba ufala ama wanatuona ni wajinga? Tunaelewana? Alafu mnatuambia mnataka kuabolish SHA na nyinyi hamna mpango mbadala. Mimi niko na swali ya pili. Tunaelewana jameni? Niwaulize wale jamaa. Mimi niko na swali ya pili kwao. Wanatuambia kwamba wataabolish housing. Wanatuambia watatoa program ya housing. Mimi nataka niwaulize nyinyi majamaa, endeni msome katiba sehemu ya gani? Si nyinyi mko na akili? Si mnaweza kujiamulia ama namna gani? Kwa hivyo mimi nasema nikiwa hapa Narok leo, nyinyi majamaa, nyinyi mlituona usiku, hamjatuona mchana, kwa sababu wanatuambia ya kwamba wameanza siasa. Sisi bado hatujaanza siasa, hii bado ni maendeleo. Tukianza siasa mtaingia kwa nyasi, ama namna gani? Narok hoye! Narok hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Narok, si nyinyi ndio mnatupanga? Si mnachagua rais? Si mnachagua MCA? Si mnachagua governor? Si mnachagua senator? Si mnachagua mbunge? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Narok, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua kazi ama sura? Mnachagua kazi ama sura? Mnachagua kazi ama kabila? Kazi ama kabila? Kazi ama chuki? Kazi ama fitina? Si tunachagua mtu na kazi yake? Ama mnasemaje? Mnachagua mtu na kazi? Wale wa kuchagua watu na kazi, nione watu na kazi, watu na kazi, watu kila mtu. Kila kiongozi akuje na kazi yake, ama namna gani? Na nyinyi ndio mtasahihisha. Yule hajafanya chochote, yule wa fitina, yule wa kiburi, yule wa madharau, yule wa chuki, yule wa ukabila, huyo aende nyumbani mbio mbio. Ama mnasemaje jameni? Ama mnasemaje? Lakini mimi naona nyinyi ni wale wa kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Vile mnakaa, mko chonjo mbaya sana. Mko chonjo mbaya sana. Hey! Yaani wale wapinzani wangu nawaonea huruma. Kwa sababu unajua wakija hapa kwenu, unafikiri wako na maneno? Wale ni watu tu wa slogan na matusi na kutuletea ukabila.
Watakuja hapa waseme one term Kasongo must go. Hao watu ni mafala ama si mafala? Ati ile kazi kubwa wamefanya ati nikutafutia mimi jina ati Kasongo. Wale watu si wako chini sana. Wale majamaa mpango hawana, ajenda hawana, sera hawana, maono hawana. Ala, kumbe mnajua, mnawajua wale jamaa, ati mpango, ati sera, ati ajenda, ati maono, hata akili. Sasa sio mimi nimesema, raia ndio wamesema. Ama mnasemaje watu wa Narok? Narok hoye! Kwa hivyo Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Tuendelee na maendeleo. SHA iendelee, housing iendelee, tujenge masoko, tujenge manyumba, tujenge hostels, tujenge mabarabara, tuunganishe stima, tuweke mambo ya SHA. Hebu nione wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Bas, ndugu zangu, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi niko na viongozi wenzangu. Kwanza, wacha niulize gavana wetu wakuja aseme jambo. Gavana.
Harambee! Harambee! Watu wetu wa Ololulung'a, hamjambo? Watu ya Ololulung'a, hamjambo? Entasupa! Mesisi Olaitoriani! Iyetuo! Itabautua! Aikaribisha Rais William Ruto naa ninye ishori kura e 2027 nikiamutua pookin ilayiok ontomonok onkera ang' osur pookin entubul tenkop nadua. Haya, watu ya Ololulung'a, hamjambo. Mimi nataka tu kusema mambo mawili. Moja ni kukaribisha rais wetu William Ruto. Mimi niko na mambo mawili. Ya kwanza ni mambo ya maji. Hapa tuko na shida ya maji ambayo tunataka kuomba utupee maji, na hiyo tumepata pesa, ni ile pesa ambayo itatoka pale na kukuja mpaka hapa. Ya pili ni hii barabara kutoka hapa Lulung'a kuelekea kwenda wapi? Wasongiro na kwenda mpaka Loita. Hiyo iko sawa? Nauliza watu ya Ololulung'a, muko? Mumeona kuna wageni pale? Kuna wageni pale? Hawaelewi Ololulung'a. Mimi nataka niseme hivi, nataka kusema hivi, na wale watu wa TV wasikie. Narok County tuko na majamii zote, tuko na makabila yote, na hawa kabila lazima tuwachunge. Hatutaki mtu yoyote aguswe, lazima tukae na amani. Juzi nimesikia kuna watu wamekuja wakakuja kusema ya kwamba ati hao wataleta ukabila Narok. Mtakubali ukabila? Hapa tutakubali ukabila? Mimi nataka kuambia hawa ya kwamba tuko na historia mbaya, historia mbaya ya Narok County 1992 kuna watu wengi waliumia. So wakikuja na hiyo mambo yao waelewe ya kwamba sisi hatutaki ukabila. Tumesikizana watu wetu? Na mimi nataka kuwaomba, kwa heshima kubwa.
Hey! Hey! Harambee! Harambee!
Mheshimiwa Rais, yangu ni mafupi sana. Nataka kukukaribisha katika headquarters ya Narok South. Mheshimiwa Rais, yangu leo ni furaha sana. Ningependa kushukuru hii watu yangu walikuwa hapa tangu asubuhi saa 10 ya usiku na wamefika hapa. Mheshimiwa Rais, asanti, umenipatia barabara kutoka Sogoo karibu ikamilike. Barabara kutoka hapa, asanti. Maitering'ara, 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 maitering'ara. Mheshimiwa Rais hapa, Mheshimiwa Rais hapa, kutoka hapa umenipatia barabara kutoka Lulunga, Wasongiro, Narosura mpaka Tasikira. Hebu tupigie rais makofi je. Mheshimiwa Rais, yangu ya pili, hii watu tunapigana nao hawana siara. Kila siku wakati ukiwa bunge ninaulizanga siara yenu ni nini? Wanasema hatuna siara. Kama ni housing, Mheshimiwa Ruto amemaliza. Kama ni barabara amejenga. Sasa sisi ni kupiga, kutusunguka tu kutukana. Na hiyo kutukana hawezi lete kura. Ya pili, Mheshimiwa Rais, ninataka kukuomba kwa unyenyekevu, kulikuwa na sub county ya Loita na Rosura ambayo ulikubali na ulitupatia, lakini bado haijakuwa gazetted. Na watu Narosura na Loita kufika hapa ni kilomita karibu 100. Kwa unyenyekevu naomba hiyo sub county ndio watu wetu wapate services. Hata sasa wanakuja kukata kura, wanakuja mpaka hapa, wakikuja kuchukua ID wanakuja mpaka hapa. Kwa hivyo hiyo sub county ya Purko Loita ndio ninaomba. Ya pili, hii watu wanasema enda omba kura Kenya ingine, usirudi hapa kwa Wamasai, enda Kenya ingine, enda Western, enda Central, enda mahali ingine, enda Coast. Hapa we are going to make sure tumerudi, na asante sana na karibu tena.
Ololonga hoye! Ololonga hoye! Ololonga hoye! Ololonga hoye! Ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng. Analala moije, analala moije, analala moije, analala moije.
Harambee! Harambee! Mungu awabariki sana, asanteni.
Harambee! Harambee! Hebu tuweke mkono ya two term, tuweke mkono ya two term, two term, two term. Basi asante sana. So Your Excellency the President na viongozi na wananchi ya Lulunga, leo Your Excellency, vile umekuja hapa, tulianza huko North na sasa tuko hapa South, na tunashukuru sana kwa yale mazuri, yale maendeleo ambayo umeweza kulete katika hapa Narok South, na ndio maana leo jamii yote ya Narok tumesema 2027 kura ya rais inaenda kwa nani? Inaenda kwa nani? Inaenda kwa nani? Na kwa hivyo sisi tunasema asanti. Tuko katika chama ya UDA na sisi tunaendelea kushirikiana kufanya kazi pamoja, si ndio? Ama namna gani? Na seneta itakuwa nani? Seneta nani? Wapi kura ya seneta tunaye? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko na Mheshimiwa Araman, mbunge wetu wa kutoka kule Narok East.
Harambee! Harambee! Hebu nipatie mkono ya tutam, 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 tutam. Rais ni tu. Rais Ruto ni tu. Rais Ruto ni tu. Asanteni sana watu wa Narok. Mheshimiwa Rais, sisi tumekuja tunakukaribisha Narok, na sisi ni watu wa UDA, na Your Excellency tunasema asanteni sana kwa sababu ya maendeleo ambayo umetuletea hapa Narok. Kuanzia Suswa umeturudishia Kidong, kuanzia Kuanzia Ngoidiendito, Suswa mpaka Nerigangare umetupatia lami, Mheshimiwa Rais, na tunasema tumekuja hapa kwa sababu ya sera zako ambao umetuuzia hapa, na sisi tuko two term kwa rais. Tunaelewana? Watu wa Narok muko mna mpango ingine ama nyinyi watu wa UDA? Tuseme UDA. Nyinyi ni watu wa UDA. Rais wetu William Ruto ni tu. Rais Ruto ni tu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, asante. Harambee! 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 William Ruto! William Ruto! Governor Ntutu! Governor Ntutu! Ashole, Your Excellency, Your Excellency, karibu sana, karibu sana Lulunga. Mimi naitwa Lemain, area MCA hapa. Tunashukuru sana kwa hii ESP market ambayo umetuletea leo. Tunakushukuru kwa kazi kubwa ambayo umefanyia watu wa Narok. Tunashukuru sana kwa sababu ya watu ambao umeajiri ambaye ni watu wa Narok. Your Excellency, hii kura utachukua asubuhi na mapema. Hii kura, Your Excellency, utachukua asubuhi na mapema. Your Excellency, jambo ingine, hii town ya Lulunga, naomba tu Mheshimiwa Rais, hii town ya Lulunga iko na kilomita 2 ambaye haina lami, na hii ni headquarter yetu ya Narok South. Ninaomba kwa unyenyekevu, maana nimetumwa na wao wananchi wangu, utuwekee kilomita 2 ya kuingia hapa town, hapa town. La mwisho, Your Excellency, vijana wamenituma, vijana wanakusalimia, na vijana wanasema two term, na wanasema wewe ni baba yao, na wanasema usiende, ekelea mawe, ekelea mawe. Sijui hiyo ni lugha gani, lakini wamesema ekelea mawe ile ya 6 inches. La mwisho, la mwisho, la mwisho, Your Excellency, vijana wanaomba empowerment ya vijana, empowerment hapa Lulunga. Wale wao two term, two term, two term. Ashole.
Mpigeni makofi. Wacha apande. Wewe. Sema tu jambo mheshimiwa. 1 minute, sema jambo.
Asante, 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 asante. Asanteni sana. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, mimi ninakukaribisha kabisa katika Lulunga hii na kaunti ya Narok. Watu wa Narok, wapi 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 mkono ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Patrick Ntutu! Patrick Ntutu! Your Excellency the Governor, karibu Ololulunga. Sisi tuko na kitu inaitwa Maa Youth for Ruto, the Maa Nation. Sisi ile kitu tunaomba, Your Excellency, appointment ya vijana wa Maa Nation, tukuje tupange kazi. Harambee! Mimi ni MCA aspirant wa UDA, kazi ni kazi na tuko pamoja na wewe.
Harambee! Harambee! William Ruto, William Ruto, UDA. Asante sana Your Excellency. Asante sana. Tuko pamoja. Narok South yote wanasema UDA na William Ruto tuko pamoja. Asante sana.
Harambee! Harambee! President Robi, watu ya Lololonga, watu ya Narok County, watu ya Narok South, tumemalizana na kazi ya nani?
Kitu moja, sisi tunasema asante kwa ile umefanyia watu, ile kitu umefanyia watu ya Narok County hatujawahi kupata tangu tupate uhuru. Mheshimiwa Rais, wapi maneno ya ndutu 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 ndutu? Ah!
Huyo mwingine anaitwa nani? Haya, sema jina.
Mheshimiwa Rais, Malevia Ringane, Mheshimiwa Rais, harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais, mimi ni Jacob Langat, aspirant MCA kutoka sehemu ya Mulot. Mheshimiwa Rais, tumeshukuru kwa uwepo wako leo siku ya leo. Tunashukuru kwa sababu umefika hapa. Ni dhihirisho kwamba wewe ni kiongozi wa taifa la Kenya. Harambee! Hawa watu wenye wanauza sera mbaya waende waende. Waende waende. Ashe Mheshimiwa Rais akibwatech Ornyon. Ornyon ibwatech. Henga. Thank you very much.
Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot atusalimie.
Olmeshugi muko Meshugi wako area. Narok ni two term, si two term. Unajua kuna wengine wanaambia rais ati hii barabara anajenga na ushuru yetu. Ile swali mimi nawauliza, na hiyo miaka ingine hiyo pesa ilikuwa inaenda wapi? Kwa nini haikuwa inajenga Lulunga? Rais aendelee kujenga Kenya ama asiendelee? Narok ijengwe isijengwe? Si rais anawasawazisha Kenya? Mtakubali wakabila wamvamie? Wangapi watasimama na rais wetu? Wakati wa uchaguzi ukifika, mjue uchaguzi ambaye inakuja ni kati ya wale wanasema tutenge wengine na wale wanasema tujenge Kenya yote mpaka itoshane. Kama wewe unaamini Kenya inafaa kutoshana, hebu weka mikono juu tuone. Tujenge Lulunga tusijenge? Rais ni fire si fire? Lulunga ni noma si noma? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Sasa mama huyu Joyce Korir, mbunge Senate, mpigeni makofi. Niko na mwalimu hapo kutoka Kuresoi South, mpigeni makofi. Niko na mama hapa ambaye anasimamia kina mama wetu hapa, si ndio? Si leo tumekuja kufungua soko. Sasa wewe mama, Mama Siloi, kabla sijaondoka hapa, hawa mama wameingia kwa soko mpya na lazima niwapatie ile maneno ambayo watatumia kununua stock mpya. Kwa hivyo wewe bwana gavana na mjumbe ya hapa, mimi napatia huyu mama shilingi milioni 3 apatie wafanyibiashara ya hapa, wale kina mama, kila mama apatiwe 10,000 10,000 10,000, 10,000 waweze kufanya biashara yao na wainue biashara yao. Kuna ule muungwana amesema anataka empowerment ya vijana. Kwanza huyu MCA wangu amesema niweke mawe. Ati vijana hapa mnasema nifanye nini? Ati nifanye nini? Ati nifanye nini? Sasa mimi niko na swali kwenu. Nyinyi mnasomanga Biblia? Sasa Biblia inasema hakuna mzazi mtoto akimuuliza samaki atampatia mawe. Na nyinyi mnauliza mawe. Sasa nitawapatia gani? Niweke mawe? Haya, wewe nitakuacha na milioni 2 ya hawa vijana niweke mawe. Pangana nao. Lakini si mnajua ameuliza empowerment. Si kuna muungwana hapa amesema empowerment ya vijana. Nyinyi pangeni tarehe. Si ndio? Wewe Ntutu saidia hawa vijana kupanga tarehe. Alafu mimi nitatumana empowerment ya vijana ya hapa na viongozi wale wengine wa hapa. Tumekubaliana na hawa viongozi wote wajumuike katika hiyo empowerment ya vijana ya hapa, kwa sababu tunataka tutembee pamoja. Watu wa Narok tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee na kazi. Mnasema mmepanga siasa ya kule mbele. Mimi nawapenda sana, na kesho mimi nitakuwa area, si ndio? Takuja kupangana hapa mbele.
Huyu MP wenu huyu Ole Kitilai, si aingie ndani ya chama ama mnasemaje? Aingie ndani ya chama? Kwanza mimi nataka niulize nyinyi, nyinyi ni watu wa chama gani? Nyinyi ni watu wa chama gani? Harambee! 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 Hebu nione watu wa chama ya UDA, UDA, UDA. Sasa huyu mbunge wetu aingie kwa chama ya UDA. Bas Kitilai, kofia ndio hiyo, chama ni UDA, tutembee pamoja. Nawapenda sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Na hiyo sub county huyu muungwana amesema nitaenda kuishughulikia. Thank you very much. God bless you. Mungu awabariki na wapenda sana. Thank you my friend.